Vipi bwana?
Kwema.
Kwema.
Yaani huu usimuone hivi na mindevu hii lakini anapata 8 Kiswahili. Imagine.
Ngoja kwanza. Mbona wanisalimia? Au kisa mimi sifundishi shule hii?
Hem tupige kwanza international collab kwanza.
Yaani mimi
tufanye kwanza muungano kwanza wa nini?
Hawajui kama sisi ni chama kimoja.
Hawajui kama sisi BMW CWT.
So BMW CWT.
Eh.
Mwalimu. Kinachonisikitisha, mimi nipo shule yangu kule jirani, sawa?
Ndio.
Unajua hizi shule ni majirani.
Ndio.
Mimi na tumesoma wote.
Hawajui.
Kuja hapa tena alafu bado hawanisalimii. Namba hii hizi ndo nzuri. Chukua hii.
Hapa tutapiga international collab. Twende chini. Chini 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 chini. Chini. Anaanza nini? Wewe unasemaje?
Mwalimu.
Eh.
Yaani mimi nakuja wanisalimii.
Ah, yani hao watoto hawana adabu, hawajafunzwa.
Ndio mnawafundisha hivi shuleni?
Hapana, mimi na huyu amefuga ndevu kama wewe. Yaani huyu ndo hana adabu kabisa huyu.
Usi pacha, si pacha.
Eh, anajifanya pacha yako. Wewe kaa chini. Kaa chini. Mwalimu ukimaliza mtoto huyu mtoto wa diwani. Huyo ni mtoto wa diwani.
Nenda nenda. Wewe nenda tu.
Wewe nenda.
Mtoto wa diwani.
Eh, mtoto wa diwani.
Wewe nenda, baba yako anahitaji. Huyu ndo mtoto wa Kapuku.
Ah, huyu baba yake si anauza samaki yule nanili. Eh.
Mwalimu, mimi ni mtoto wa mzee nani? Mimi ni mtoto wa mzee nani mwalimu? Ah, watoto wa mgagana huko ndo tunawataka.
Hao ndo tunawataka wali mkavu.
Yaani tusome kwa shida, tuchape kwa shida.
Na hata kwanza mtu anapata 8 na anafuga ndevu.
Alafu babake anauza samaki.
Babake anauza samaki, muuza shombo.
Hamna mwalimu, mimi ni mtoto wa mzee nani?
Mzee nani?
Mzee nani?